Okay, naendelea kukukumbusha usubscribe katika hii channel ili uweze kupata video zote ambazo tunazifundisha katika channel yetu. Lakini kama utakuwa na swali pia ni vizuri ukacomment hapo, sema comment, ukauliza swali lako na mimi nitaliona nitalijibu. Okay, tunaendelea na topic yetu ya hire purchases ama HP kwa kifupi. Tunaangalia terms used in hire purchases system. Terms ambazo zinakuwa zinatumika mara kwa mara katika hii topic ya hire purchase ni zipi hizo? Tunaangalia moja baada ya nyingine. Ya kwanza kabisa kuna hili neno hire vendor. Hire vendor anasema is the person who delivers the goods along with its possession hire purchaser under a hire purchase agreement. Kwamba huyu ni mtu ambaye ndio anayepeleka zile bidhaa kwa huyu hire purchaser, kwamba yeye ndio muuzaji wa zile bidhaa katika hii nini hire purchase agreement. Yeye ndio mtu ambaye ana deliver zile bidhaa kwa huyu nani, ama ile possession anaipeleka kwa huyu hire purchaser under hire purchase agreement. Kwa hiyo kwa kifupi, huyu ni muuzaji katika hii installment, hii hire purchase system. Huyo ndo hire vendor. Lakini pia kuna term nyingine ambayo ni hire purchaser. Hire purchaser ni nani? Anasema is the person who obtain the goods and the right to use the goods from hire vendor under a hire purchase agreement. Kwamba huyu yeye ni yule mtu ambaye sasa ndo anapelekewa zile bidhaa, ana haki ya kuzitumia zile bidhaa anavyozipokea kutoka kwa yule hire vendor ama muuzaji katika hii hire purchase agreement. Kwa huyu ndo hire purchaser, mnunuaji wa ile bidhaa ama ile asset ambayo inauzwa na huyu hire vendor. Term nyingine ni cash price. Anasema cash price ni nini? Anasema is the amount to be paid, ni kile kiasi ambacho kinabidi kilipwe by the buyer on outright purchase in cash. Katika hii outright purchase ambayo ama normal purchases anatakiwa alipe kwa cash. Kwa hiyo kiasi ambacho anastahiki kukilipa huyu hire purchaser, kile ndio kinajulikana kama cash price, kiasi ambacho inabidi akilipe huyu hire purchaser, kile kiasi ndio kinajulikana kama cash price. Lakini pia tunaendelea na hizi terms used in hire purchase system. Kuna term nyingine ambayo inajulikana kama deposits ama kwa jina lingine down payment. Deposit ama down payment ni nini? Anasema is the initial payment made to the hire vendor by the hire purchaser, kwamba ni kile kianzio ambacho analipa huyu nani hire purchaser analipa kwa nani? Kwa hire vendor. Yale malipo ya mwanzo kabisa, initial payment, yale malipo ya mwanzo kabisa ambayo analipa huyu hire purchaser kumpa hire vendor at the time of entering into hire purchase agreement, kipindi tu pale wanapoingia katika ile agreement. Mtu anapokuuzia kitu kwa mkopo, kwa maana kwamba kuna kiasi ambacho unakuwa unampa pale, kile kiasi unachokitoa pale kama kianzio tunasema ama deposit, unampa kama kumpoza kwamba kingine nitakuja nitamalizia. Kwa hiyo kile kiasi ndio tunaita kama deposit ama down payment, malipo ya mwanzo kabisa. Lakini term nyingine ni hire purchase installments. Tuangalie hizi hire purchase installments. Installments ni nini hizi? Anasema is the amount which the hire purchaser has to pay after a regular interval up to certain period as specified in the agreement to obtain the ownership of the asset purchased under the hire purchase agreement. Anasema the amount which the hire purchaser has to pay ni kile kiasi ambacho huyu mnunuaji hire purchaser anabidi akilipe after a regular interval, analipa kila baada ya muda fulani. Kama nilivyosema, hii ni system ambayo inakuwa malipo yanafanyika kila baada ya muda fulani. Kwa sasa hivi ndio vile viasi ambavyo anabidi huyu avilipe kila baada ya muda fulani, kila baada ya mwezi, kila baada ya mwaka, kutokana na makubaliano, up to certain period.
Kwa muda fulani ambao mmewekeana kwamba malipo haya inabidi uyamalize labda ndani ya miaka 3, kwa huo muda ambao mmewekeana, as specified in the agreement, katika kama vile mlivyokubaliana katika mkataba wenu, to obtain the ownership of the asset, kwa maana kwamba unafanya hivyo ama unalipia hizo installment ili uweze kupata hii ownership ama title of the goods ambazo unazinunua under the hire purchase agreement, katika hiyo agreement yenu ambayo mmeingia. Anaendelea kwa kusema it comprise principal amount and interest. Hii installments zenyewe hizi zinakuwa ndani yake kuna principal amount, kiasi ambacho inabidi ukirudishe, lakini pia ndani yake kimejumlishwa na interest. Hii interest ndo kama sasa faida, kiasi cha ziada kile ndo hii interest inakuwa imejumlishiwa katika kile kiasi ambacho inabidi ukilipe. Hiyo ndo hire purchase installments. Zile installment tumezichambua hapo, uzielewe kwamba installment ni nini na installment ndani yake ina nini. Unajua kwamba installment ndani yake kuna amount ama principal amount uta plus na nini na interest. Term nyingine ni hire purchase price ama kwa kifupi ni HPP. Hire purchase price anasema is the total sum payable by the hire purchaser to obtain the ownership of the asset purchased under hire purchase agreement. Anasema total sum, jumla ya kile kiasi ambacho kimelipwa, total sum payable, jumla ya kile kiasi ambacho kimelipwa by the hire purchaser, ambacho analipa huyu hire purchaser ili aweze kuobtain ownership, aweze kupata hii ownership ya asset ambayo ameinunua katika nini, hire purchase system. Kwa kile kiasi chote jumla ambacho anakuwa amekilipa ndio hire purchase price, price nzima ile, kama utajumlisha na ile kile kiasi ambacho ni cash price ambacho anakuwa amekifanyaje, amekilipa, lakini ndani yake kunakuwa kuna zile installment zote. Hiyo imeeleweka? Ama itakuwa kuna ile down payment, yani kila kitu zile ukijumlisha kiasi chote ambacho amekilipa ndio inaitwa hire purchase price. Kwa hizo ni various terms used in hire purchase system. Hizo ndo terminology ambazo tutaziona huko mbele unavyokuwa tunaendelea na hii topic, mara kwa mara zitakuwa zinajirudia, na hizo ndo main terminologies.